Tutaendelea kuexplique, sio vile njo mzuri zaidi. Tutasoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, wanaitaka Deutéronome. Deutéronome chapitre 12, 1 jusqu'à 3.
Tusimame kwa kuheshimu neno la Mungu.
Kumbukumbu la Torati.
Tunasoma katika kitabu ya Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa kwanza hadi 3. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kumbukumbu la Torati sura ya 12 mstari wa kwanza hadi 3 inasomeka katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hizi ndizo amri na hukumu mtakazotunza katika kufanya katika nchi aliyowapa Bwana Mungu wa baba zako uimiliki siku zote mtakaoziishi juu ya nchi.
Ndiyo. Ehe. Ehe. Ndiyo. Ehe.
Vunjeni kabisa mahali pote palipokuwa wakitumikia miungu yao mataifa mtakayoyamiliki juu ya milima mirefu na juu ya vilima na chini ya kila mti wenye majani mabichi.
Ndiyo. Ndiyo.
Nanyi zivunjeni madhabahu zao,
Zivunje zote madhabahu zao,
zibomoeni nguzo zao
ubomole na nguzo zao na mashera zao,
na maashera yao yateketezeni kwa moto,
na mashera zao mziteketeze kwa moto, na sanamu za kuchora na miungu yao usivunje.
na sanamu za kuchonga za miungu yao zikateni, na jina lao lifutilie mbali na mahali hapa.
Uvute na jina lao mbali na weye. Amen.
Amen, amen.
Tasoma wikale, tutasoma Kutoka yake 34, Exode chapitre 34, 12 jusqu'à 13.
Tunasoma kitabu ya Kutoka sura ya 34 mstari wa 12 hadi 13.
Ndiyo.
Tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ujiazari nafsi yako,
Ujiazari nafsi,
usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi ile unayoiendea, lisiwe mtego katikati yako,
Ndiyo. Usikuwe ukiingia mahali ukifanya hako agano ili isingekuwa mtego kwako, bali utabomoa kila madhabahu zao na kuzivunja nguzo zao
bali utabomoa madhabahu zao na kuzivunja-vunja nguzo zao na kuyakatakata maashera yao.
ndio, na ukate mashera yao.
Amen.
Kwa kumaliza, tutasoma kitabu cha Waamuzi sura 6 22, ama Juges chapitre 6 22 kuendelea kidogo.
Waamuzi
6
sura ya 6.
ndio
Aha.
22, 22.
Waamuzi sura ya 6 mstari wa 12 tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Gideoni akaona ya kuwa
Gideon akaona kama malaika wa Bwana.
ni malaika wa Bwana. Gideoni akasema, ole wangu, ee Bwana wangu Mungu, kwa kuwa nimemwona Bwana uso kwa uso.
Gideoni akasema, ole wangu, e Bwana wangu, kwa kuwa nimemwona Bwana uso kwa uso.
Bwana akamwambia, amani,
Bwana akamwambia, kisha kumuona akamwambia, amani iwe pamoja na wewe, usiogope, hautakufa.
amani iwe pamoja nawe, usiogope, hautakufa. Ndipo Gideoni
Ndipo Gideon akasema, akamchekea ule Mungu, akamjengea madhabahu,
akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaita jina lake Yehova Shalom.
ndiyo Jehova Shalom.
Hata hivi leo iko huko katika Ofra wa Abiezeri.
Endelesha.
Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia,
Ikamwambia Bwana akamwambia, toa ng'ombe ya baba yako,
mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiungushe madhabahu ya Baali aliyo nayo baba yako, ukaikate Ashera
ndiyo, ukaiangushe ya Bali, ukaikate nayo Ashera,
ile iliyo karibu nayo.
Akamjengea Bwana madhabahu
Akamjengea Bwana madhabahu nje ya ng'ombe ile,
juu ya ngome hii kwa taratibu zake, ukaitoa ile ng'ombe ya pili na kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera uliyoikata.
ndiyo. Amen.
Amen.
Mwiko Mfransa nisomee ile tu. Juge chapitre 6 22 12. Ukwe na kia tu na mabiblia zote mbili. Karibu ule ambaye iko na Biblia Français atusomee. Niko naweka mizizi. Usikie niuliza mbona uko unafundisha hapa na hautupatie verse. Hizi ndio tutaenda nazo tu maichumu. Karibu aliyepata Juge. Amen. Malheur à moi. Car moi-même je vis l'ange de l'Éternel face à face. L'Éternel lui dit, tu ne mourras pas. Gédéon bâtit un autel à l'Éternel. Il existe encore aujourd'hui. Voilà. Voilà, continuez. Et l'Éternel lui dit, sois en paix. Gédéon bâtit un autel. 25. Dans la même nuit, l'Éternel dit à Gédéon, prends le jeune taureau de ton père. Amen. Nilikuwa nataka niseme juu ya Ashera. Sema Ashera. Ashera ni mkiswahili ingine wanasema migulu. Na njoo le pied. Si njoo vile. Ukate na Ashera zake. Nonke misingi yake. Tuchapie Yesu makofi. Amen. Unifate mzuri, maana somo tuko nayo iko mpe compliqué. Maana ni somo ambao najua sana. Haleluya. Hapa tuko tunazungumza juu ya kubomola madhabahu ambayo ilijengwa na mafamilia zetu. Haleluya. Uliza aliye pembeni yako, familia yako ilijenga madhabahu gani? Uliza tu hayo, simusikie haya. Umuulize familia yako ilijenga madhabahu gani? Umwambie hivi unakuya bomola, unakuya bomola nini? Umwambie tu hivi unakuya bomola. Mbona mimi hamuulizani? Ulize tu mwenzako, hivi unakuya bomola, unakuya bomola nini? Madhabahu ya jamaa yako njoo nini? Amen. Unaweza okoka, unaamini Kristo, unaikala na Kristo, unahubiri habari njema. Kama hauyapita kubomola madhabahu ya wazazi yako, jamais hautaendelea. Iko saa misingi, lakini haiko misingi. Njoo zaidi ya misingi. Madhabahu njoo zaidi ya misingi. Njoo unaweza toka Burega, unaishi, watoto yako wanaisha, lakini ukiwarudisha kwa misingi tabaua. Amen. Nilisema msiku zilipita, kila madhabahu ina sheria yayo. Sio kama unanisikia. Amen. Kuna madhabahu mbili, kuna madhabahu ya shetani na madhabahu ya Mungu. Sema kuna madhabahu ya shetani na madhabahu ya Mungu. Madhabahu ya shetani inalinganisha na vitu vitatu na madhabahu ya Mungu inalinganishwa na vitu vitatu. Uandike vile, madhabahu ya shetani inalinganishwa na vitu vitatu na madhabahu ya Mungu inalinganishwa na vitu vitatu.
Amen. Hivi zinategemea na vitu vitatu. Kitu cha kwanza, Mungu wa madhabahu. Inategemea na Mungu wa nini? Wa ile madhabahu. Amen. Ya pili, nguvu ya madhabahu. Ya tatu, sadaka iliyotolewa kwa madhabahu. Ya kwanza, Mungu wa madhabahu. Ya pili, nguvu ya madhabahu ama nguvu ya madhabahu. Ya tatu, sadaka iliyotolewa katika madhabahu. Haleluya. Bwana asifiwe. Narudia kusema kadogo. Mungu wa madhabahu, nguvu za madhabahu, sadaka iliyotolewa kwa madhabahu. Hausikia vitu viko vitatu viko mpe compliqué. Amen. Unaweza ingia kwa madhabahu. Ile madhabahu inalinganishwa na Mungu aliyefanya agano na ile madhabahu. Amen. Donc ninarudia kusema madhabahu naweza ingia hapo, vyenye utakutana nako vinalinganisha na Mungu aliyefanya agano na ile madhabahu. Ndio maana Gedeon anasema hivi, nimekutana na Mungu face à face, sitamwacha vile gisiko, ndamjengea hapa madhabahu nipaite Jehova nani? Shalom, le Dieu de paix. Amen. Bwana asifiwe. Ni kusema wakati wote mtu ataingia kwa ile madhabahu, hata habataona Mungu, lakini wataona mwenye alitengeneza madhabahu, agano gani alikuwa naye na ule Mungu. Narudia kusema wakati Israeli tenda, maana vyote vinapita Israeli, wakati tenda abudu, sema kuabudu. Wakati tenda kuabudu, wakati nafika kumaabudu, wakati watakuwa wanaabudu pale, Biblia na pale pale hawataona madhabahu, lakini wataona mwenye madhabahu aliyefanya agano na madhabahu akajenga madhabahu. Vinaeleweka? Niko nasema, niko natia kwanza fondation juu ni vole. Amen. Bwana asifiwe. Madhabahu iliyokuwa na nini? Iliyokuwa na nguvu. Nguvu yayo ni nini? Ni fondation ya hii nyumba. Fondation ya hii nyumba ndio nguvu ya hii nyumba. Sio kama unanisikia. Madhabahu itakuwa na nguvu kulinganishwa na nini? Na mwanzo na mwanzilishi wa nini? Wa madhabahu. Sio kama unanisikia. Narudia kusema ile madhabahu ya jamaa yako itakuwa na nguvu kulinganisha na mtu aliyeanza kujenga madhabahu mjamaa yako. Haitakuwa na nguvu sawa sawa na zingine, maana kila jamaa ina madhabahu yake na kila jamaa ina nguvu yake, kila jamaa ina matatizo yake. Inalinganisha tu na nini? Na nguvu ya mtu ambaye aliyojenga ile madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Relation gani alikuwa na mizimu? Relation gani alikuwa na shetani? Relation gani alikuwa na Mungu? Relation gani alikuwa na bababu? Relation gani alikuwa? Ikikuwa ile relation njo kifika tu pale ile, na wewe unakuwa uko connected munini mwa ile relation. Sio kama inasikilika. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ukifika Sainte Montagne, hii jengo wengine biko na majengo za mzuri kuliko hii, lakini habana watu sanyie.
Ya kabambi na ya mzuri kuliko hii. Habana watu sanyi. Inalinganisha na madhabahu iko pale na agano mwenye madhabahu aliyoifanya ndio inatuma wewe unakuwa pale. Maana wakati unafanya agano pale pale unapofika mwa ile agano ya madhabahu directement ina déclencher vile vyenye walipatanaka na Mungu ndio vitafanyika. Sawa sawa na mtu ambaye alifanya na agano na madhabahu ya shetani, gisi walipatana na shetani njo gisi vyenye vitatokea tu, maana vilideclencher vile ambao waliongea na mizimu. Sijui kama unanisikia. Bwana asifiwe. Usinitie moyo kama mko mnasikia na hamsikie, maana kwetu tuko tunaenda njoo mbali. Haleluya. Ni kusema ukifika Sainte Montagne, kama kukoma yenye Mungu aliongea na Gédéon akamwambia twatie vaya hero, naenda na weye na si tena na nguvu ze uko nazo, ma utende na nguvu zangu. Kila atakutana na Gédéon, vile vyenye Mungu aliambia Gédéon njo vitafanyika kubale watu vile batakutanana na nani? Na Gédéon. Maana walifanya agano, anajenga madhabahu. Haleluya. Ikingali kiroho kile keni kingali nasema. Ukifika mahali pa madhabahu ya Mungu unakutana kuko kila kanisa ina neema yake. Sema kila kanisa ina neema yake. Hatu hawezi kutana kanisa iko na maneema zote isipokuwa kanisa la Mungu. Ninarudia kusema neema. Probleme ya madhabahu ya maagano, kila madhabahu inakuwaka na maagano yake. Sema vile. Amen. Kila mwenye anaendaka kuwafumu banafanyaka traité na mfumu, anamwambia vyenye atafanya na vyenye ataendea. Ako si ni kweli? Sasa ukikutanana na ule mfumu tu, vile vyenye balipatana na shetani ndio atakuwa nakwambia. Vikimshinda nakwambia niko na mfumo mkobokobo, unaenda kule kwa mkobokobo, maana ule mfumo anajua kama mwenzetu mulozi iko wapi, iko kule kule kumasmetiere kule. Amen. Nijua balifanya traité moya na vitu vimoya. Tandis que différence ama tofauti entre shetani na Mungu. Wakati Mungu anapana hapane sawa sawa, anapana kila mtu kivyake, lakini shetani yeye anapanaka vitu vya viko uniform. Haleluya. Ukiona mfumo wa Tanzania na njoo mfumo wa Kongo na njoo mfumo wa Zambi na njoo mfumo wa Burega na njoo mfumo wa Ijwi, wote biko na Mungu moya, biko na system moya. Kuvala kwanza mangozi za chui, kuvala mangozi za pusi, mangozi za imbwa ze balipiga, vile vile tu. Amen. Usikuwa nabisikia. Sasa nikwambie, baba yako anapoingia kumadhabahu ya shetani anafanya kitu. Akifanya kile kitu, anafanya kitu tunasemaka agano. Anaaganaka naye. Na kila mtumishi wa Mungu wa kweli aliagana kwanza na Mungu, banakamata traité, anamwambia ukikutanana na huu baba, vyenye mio ndafanyaka na we vitakuwaka hivi, vitakuwaka hivi, vitakuwaka hivi. Alors ukikutanana na ule mtumishi directement maisha yako inabadilika.
Akikwambia pokea na unapokea, maana haiko tena nakupokelesha vyenye ajue, maana iko nakupokelesha vitu vya muagano. Amen. Naweza endelea. Haleluya. Niko naenda mbio mbio au pole pole, njoo mko mnaandika. Niko sawa. Amen. Nisiende vole asema sasa ulitupoteza papa. Haleluya. Niko nasema ni somo ya nguvu, il faut bi comprendre juu jue vyenye utafanya. Nirudie kusema kitu kimoja. Hakuna mlozi sawa mzungu, atanisamee kwenye iko. Amen. Sisemee watu lakini mimi namsema. Mzungu ni wa mbaya. Hawezi punguza volume pale. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mzungu alipenda mali ya Afrika, akatukuya tutafuta, akatuletea Biblia, akasema heri maskini ndio haiko wa roho hai. Maskini ndio atarizi ufalme. Donc akasema na maoro zote msife nini na kila kitu. Kisha akasema akatoka kwao na masanamu hatuzijui. Hii ni ya Yesu, hii ni ya Maria, hii ni ya fulani. Amen. Akasema kila mtu mwenye atagusa Biblia ifua akuwe mupe na mtu mwenye padiri, njo bamupe bapadiri tu. Sasa shida ya kamambi ni nini? Wakatuletea vile juu tukwe tunavifanya nini? Tunaviabudu, tunavishuhudia. Oro mule Biblia njo tulisoma pale ya kwamba aseme ukishuhudia kwenye unaenda usishuhudu, lakini ubomole zile mastati nokate migulu zayo. Juu ya nini baletai? Mnajua Exode 20 ase alainiwe mtu yeyote ashuhudiaye nini? Sasa ukishuhudia utafanya mwenye analainiwa anabarikiwaka anafanya maskini oro ventre crena pa. Donc ukikuwa maskini utakuwa domine. Ibidi watu domine ku maskini wetu. Mungu ashukuriwe Mungu juu bakarismatike balishakuya. Bebiko banabomola ile nao madhabahu ya Sheikh. Mungu apewe sifa. Muendelee kuanza mjenga hata pembeni yetu. Amen. Est-ce qu'on nasikia? Sasa imagine natoka mwa ile famille walijenga madhabahu na wanakupatia kasanamu na katia msambre kengine kumeza, so natalalo na kasipigia magoti, unakaambia niko na lazima yako sanamu tu. Kisha apre wanakutengenezea chapelet. Naijua mnasema chapelet ni français, chapelet. Amen. Chapelet ndio Kiswahili, chapelet ndio nini? Français. Amen. Sasa huyu sitasema dada jina yake, wasema dada wa watu yuko na lazima auze kaleso. Anaanza na kuamukia mejaliwa na kuamakia vende après vende fois anarudilia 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 na kulamukia anamlamukia mehana lazima nini? Imagine nakulamukia nakulamukia namlamukia pendant 24 fois na iko na lazima nini? Ya kaleso. Kisha anasema leo niliomba sana, nilichoka. Ulifaa mapepo.
Ni juu ya nini waleta ile? Juu banajua kama tukiomba Mungu atatusikia, tukiabudu Mungu atatusikia, na maskini itafanya nini? Itaisha. Ilibidi batuletee vitu vya kufanya nini? Tuingie kwa ile madhabahu, tulainiwe kizazi ya kwanza, ya pili, ya tatu, mpaka kizazi cha nne. Ambia aliye pembeni yako. Sisi nasikia kwa tuko tunatoka. Mwambie tuanzie kubomola madhabahu wapi? Tena ukitoka mwa ile dini bakwenu banakukatala. Juu ya nini? Habakukatale juu, banakukatala juu unaingia mwingine ingine stand. Wewe unaanza omba, Baba kwa jina la Yesu, unatuhusu mna masala zenu, siombe polepole. Na Biblia inasema tuende mshamre yako, chumba chako uombe. Habajue kama mroho yako njoo uombe. Maana kwambia sasa wenge mshamre ujifungie amo, ukiomba Mungu atakusikia. Naona jifungie amo na kulamukia Maria. Haiko njoo vile. Amen. Siko na jiatake kudini, niko na natake madhabahu iliyojengwa. Sisi hatukukua, sisi hatukujua. Batate yetu uliza aliye pembeni kuko kanti ya generation mwenu. Tate yako iko na 400 na kufa wala 300. Na sahaba ya enea. Dongo kingali na wenye utazala be banalainiwa na wenye wengine batazalaka banali mpaka bafikia ku 400. Ambia ile pembeni, ulinde tu ile imani, linda ya kulainiwa. Eske unasikia visirani tu? Vile vikusikia visirani mkichwa. Wanakubeba kumisa, sema wanakubeba kumisa, kumbe hakuna misa huko amo, huko kumisa tu. Amen. Bwana asifiwe. Sasa tuko munjia ya msalaba, munaingia munjia ya msalaba, njoo mtavala sasa sapeleza bien. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Siku moja garso mmoja tulikuwa naye akagonjwa, akapata na mapepo. Sana pata mapepo. Mwenzetu mwenye tulikuwa naye alikuwa na mashapele za mingi. Zile za marosere, zile zingine zote. Baka muzingira zimwa mushingo, mu mikono, mu migulu, mukiuno asenjo mapepo zifeni. Pepo hazitoke na nini? Na chapele. Pepo zinatoka kwa jina la Yesu. Sasa banakatala tusiseme jina la Yesu juu batalungula na mashapele zabo. Mie haiko tu mashapele tu. Nilikuwa naambia mtu mmoja ambaye iko hapa, kama unatoka mwa ile dini sawa mie, jikaze tubomole ile madhabahu wazazi yetu walitujengea na siturudilie kwenye tunatoka. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ile ilikuwa ingine mfano tu ile. Hivi niko nasema hivi, kesho asubuhi asubuhi talamkia misa ya kwanza. Kisha sona kiona pale nje una kifaa. Kichwa haiko sawa. Uko na laini watoto wako wazala. Ziendea haiko mule tu ndani. Na kwa wengine bashakijengea ka grote. Kakongea na mama yetu. Amen. Lubumbashi niliona kumarezo sosio nani vya kweli lakini haiko vya bongo. Ma information balifunga. Archevêque alifunga nani? Alifunga paroisse. Monseigneur alifunga paroisse juu baliiba nani? Baliiba mama. Baliiba mama. Balibomola paroisse bakabeba mama yetu.
Bakamubomolea kumlango. Kisha akafunga, akasikia visirani, akafunga paruasa, akasema haba habakukuya chunga chunga hivi vitu, mimi nafunga jusqu'à nouvel ordre. Kufunga tu juu mama walimubomola. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jipigie makofi wewe ndio uko hapo. Kila madhabahu, andika tu, kila madhabahu ina nini? Ina taratibu yake. Na kila madhabahu ina sadaka yayo. Kila madhabahu ina taratibu yake, na kila madhabahu inakuwa na sadaka yake. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, kila mchawi utakutana anakuwaka na mabuji, na wamizilima wanakuwa nazo, na kila buji nakuwaka na nini? Na signification yake. Ndio maana niko na bambe, mkiingia mkanisa bakuhakisha mabuji, sijue kani vya kweli wala ni vya bongo, mimi natiaka ko point d'interrogation renversé. Amen. Acha nikwambie kitu kingine kitakurevolte. Wanatuandikiaga kumango Mkristo azali, Mkristo iko nani? Tala. Sasa wakati mama bibishe papa alivene, sasa tafanya anniversaire ya 72 ans. Bon, biko na 45 ans mariage, mais batafete 72 ans. Bwana Yesu asifiwe. Sasa vitakuwa wanakamata zile mabuji zote wanaziwalisha wapi? Kugato. Kisha wanawakisha, wanamwambia wewe peko zizimishie mwangaza wako maisha. Anasema watu wote wanafanya nini? Unajisimisha tu. Amen. Ambia ile pembeni, tusikwe tunaigaiga vitu. Ufanye tu hayo, viendelesha kuvifanya. Mimi niko mshenzi kisu unaniona hapa. Kama niko Mkristo, niko Mkristo. Kama niko mshenzi, niko mshenzi. Na mkisirimu na mimi nishatembe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama niko msirimu, ninatoka hapa mimi naenda Bukavu. Si kisirimu ile. Na naenda hata Rwanda wanasema Kinyarwanda, mimi nabasikia. Naona kizungu yao. Bwana asifiwe. So kama kutembea nilitembea, kama sikuhangaika ni hangaika. Basi. Kama ni kuvilaje ni kwa villageois tena sana. Amen. Niko nataka niseme kitu kimoja. Wakati utafanya anniversaire, usifanye na mabuji, fanya tu anniversaire. Zile mabuji zinatoka wapi? Wakati unazimisha, mwingine hawezi kuzimishia. Unazimisha juu ya nini? Uliza, unazimisha zile mabuji juu ya nini? Haujue. Unaenda tu ku supermarché balishatengeneza mizimu yao tu ya kutia tu hako mabuji, naona hakuyo nauza tu, kisha wewe unazimisha. So unazimisha, kama uyazimisha bakupigia vigelegele. Wewe peko liwasha na wewe peko ufe nini? Usiseme kama kuko mwalikuloga, useme wewe peke. Ambia aliye pembeni yako hivi, ara pastor anakuwa kiroho sana na mabuji. Ambia tu haya, haina mbaya.
Amen. Madhabahu ina nguvu yayo inapatikana kupitia sadaka iliyotolewa. Narudia kusema nguvu ya madhabahu inalingana na sadaka iliyotolewa kwenye madhabahu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Washetani ndio wanaitaka mfrançais ba sataniste, biko na nguvu kushindia Bakristo. Juu ya nini? Abo bana respecte hivi vitu vya mimi nakwambia. Kila mchawi anapologa, anapopana sadaka, anapopresentaka tu sadaka, kuko mwenye anakamataka ile sadaka, ndio tunamuitaka kuhani wa machawi. Amen. Na pour votre information, haiko kila mchawi mwenye alishaona shetani. Mchawi alishaona watumishi wa nani? Amen. Sasa ninataka nimalize kusema baba yako aliendaka wapi? Kama hakwenda mwa zile madini, aliendaka kwa nani? Kwa nini? Kufanya nini? Na utajua kama baba yako naye alikuwa mbachawi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Uliza aliye pembeni yako, mama yako ni nani? Na alifanya vyae? Baba yako yeye ni nani? Alifanya vyae? Wala tate yako ni nani? Uliza tate yako ni nani? Uliza tate yako ni nani? Uliza tu. Alifanya vyae? Kama hakuwe mlozi, hakuendaka kwa ile makanisa za kuabudu. Bwana Yesu asifiwe. Chapia Yesu makofi. Chapia Yesu makofi. Tena mchapia Yesu makofi tu ya bia. Biblia inasema mon peuple périt par manque Wazungu na wengine wale wa sataniste walishabadilisha ibada Injili. Banakwambia ukiamini tu imefanya nini? Nani imeishi? Bwana asifiwe. Nini imeishi? Mama hawezi tunyamazishia wale watoto wale waende nabo nje hata. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema taifa langu limepotea kwa kukosa nini? Maarifa gani ulipoteza wewe ulikuwa nayo? Sasa si na mimi niko na kupoteza kwa kukosa maarifa. Njoo ya nini? Niko na kufundisha vitu sijue kama utavikamata ni vya kweli wala utavikamata ni vya bongo. Musanse gani? Leo watu wanaanza sema ukiamini tu hata unafanya bumbaraga, kama roho yako haikwambie kitu donge haukukosa. Bwana asifiwe. Na wanakwambia misingi haikuwake, madhabahu haikuwake, balozi habakuwake, wachawi habakuwake. Na mimi nakwambia Kenya hukubomola leo kitakubomola kesho. Amen. Bwana asifiwe. Wanakuambia vitu vyokuwa unapitia tu ni wakati, lakini vitatimilika. Kuna vingine sio Mungu anavileta, kuna vingine shetani anavileta, kuna vingine we mwenyewe unavileta, kuna mwingine wachawi wa familia yako anavileta. Amen. Ambia ile pembeni yako tutafyeka kila mtu leo hapa.
Mwambie tutamfyeka leo hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninarudia sasa kwenye somo yetu inasema kubomola madhabahu ya familia. Sema kubomola madhabahu ya jamaa. Amen. Sasa jamaa ilijenga madhabahu gani? Bilikuwa nani alifaka vyake? Na utabajua njo kwetu tanzi. Amen. Familia yangu inapofanya bulozi, mimi niko innocent, sijue kitu. Amen. Bakwenu walikuwa wanafaa. Narudia kusema Mungu wa bamushi wote wanamwitaka Lyangombe. Mungu wa bamushi wote wanamwitaka Lyangombe. Bamushi banyabungo ambao waliwapatia jina kwa kuwaonelea. Mungu wa banyabungo wote wanamwitaka nani? Lyangombe. Na banyabungo wote biko na comportement ya Mungu wabo. Amen. Narudia kusema Mungu wa Barega wote wanamwitaka Kimbirigiti. Amen. Bwana asifiwe. Unaweza jiokokesha hapa tunakuona, lakini kisi utatembea tutajua huyu ni Mnyabungo, na kisi utasema tutajua huyu ni nani? Huyu ni Murega. Maana Mungu yeye pekee yuko naanza kudeclencher comportement yako yenye wewe haukujipatia. Maana balingia kumazabau wakaanza ongea na ile mizimu yao, na kisi kumaliza kuongea wakatupatia comportement yenye hatujue, tunazaliwa na hatujua. Sasa ile mambo yote, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ile mambo yote nafanya nini? Bwana kusogea kidogo. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Narudia kusema Mungu wetu si Banyabungo wote ambaye walitupatia jina ya kutudharau na kutuonelea tu. Wanamuita nani? Lyangombe. Ndio maana tunaoaka na mangombe. Juu tufanya nini? Juu tuhakikishe kama tuko mwa ile kuchime yetu. Amen. Unavisikia? Mungu wa Barega wote wanamwita Kimbirigiti. Ndio maana na sie tunafanya nini? Tunaenda wana mizaba na toa la shakabambi. Leo Mungu asifiwe sana juu kutime abarege jambukia watu yote. Bwana asifiwe. Barega Mungu awabariki sana. Tulishakopia na shiba Nyabungo comportement yetu. Na shi tunaanza lomba matala, mabilinda. Hatupige kanyanga, lakini shi tuko tunabilomba blanketi, hatukwenda baridi mupori. Tuko tunalomba mablanketi. Mungu abarega atabaua nyiba mushi. Bwana lomba byenye abiko byenu. Mutanisamee nyi mamushi hapa. Msikuwe mnalomba byenye habiko byenu. Mungu abarega atabaniga. Hey. Amen. Wewe uenda ona yando, mimi nalomba vya yando itakubomola. Tunamanzie pale barega yuko omba sikwazika na bamushi. Sitasema zingine makabila juu ninasema makabila wanatoka wanajendea sasa niko nasema kitu. Mimi siko nafundisha juu toke muvitu.
Bwana asifiwe. Sasa sikiliza, ukienda kuwamushi wanajengaka nyumba na kadogo yayo, kale kadogo yayo banatiaka mayani na bugali ya mtama na nyama, njo batakuwa banakulia mule, samba zingie mule, lenga haiende mule, ni nyama tu na nini na bugali ya nini ya mtama. Sasa sikiliza, vyenye viko compliqué, mtu mwenye hayazalaka halimie mtama. Kubamushi mwenye hayazala haezi lima mtama, moto nafae utalimae wewe na mtu mwenye anapaswa representer mazabau ni nani? Mwelisha zala. Sasa wewe utaenda haya ndio kwenda kubwami wanakupa mtama, so ende lima ufanye ufaidike, kumbe nakupatia bulozi tu. Hase bulezi, mami alitupatia bulezi twende tulime. Anabariki watu yake bulozi anawapa. Amen. Sasa unatoka mjamaa ambao mama mimi Moise nilienda, ndasema vile usiseme weye, mie Moise mimi natoka hapa, mimi naenda consulter adui ama shetani ama balosi wala bafumu. Mimi nasema juu nikuwe na ubiri mzuri, bie watu waonekane, watu waokoke, oro bakiokoka sijue kwe ndababeba watu bakuye tu batowe sadaka. Kenye ndafanya nini? Watoto yangu wote mimi nabakamata, mimi nabatoa. Shetani hatapikaki, anameza. Mimi nazala watoto, mimi nabasomesha. Huku kuko mafasi zeziko vide, kuko watu balienda bali voyage wala mutie sasa viti hapa hivi. Hatutashinda tunauliza mtu alikuwa wapi juu tuko mu programme ya lendi oro lendi ni watu wanaenda kituko. Sikuenda kutafuta lari. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Probleme mie mimi nazala watoto, mimi nabasomesha, lakini kumbe nilibasomesha na nilishabafanya nini? Nilishabasacrifier. Utakutana watu yote banasomaka, banajuaka français, anglais, malate, manini, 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 lakini hakuna hata mmoja mwenye anaweza jifanya. Mwanakuwa wadile sana. Jua anasuka mu quartier. Haiko muvile mu quartier. Na naandika sasa niko na lazima agusuka. Donc batakuwa wanakuya suko wanakupatia 1000 francs na 2000 na watu wote na wote wa mjamaa wanakuya kwako. Tena wanakushika mihali. Bwana asifiwe. Amen. Sasa nini inaleta vile? Haiko wenjo ulisoma, wenjo uko duru. Mwenye alifanya vile ndio alileta probleme maisha yako. Alifanya nini? Akaenda kwa Arsene hapa, anamwambia Arsene, vraiment mjuu watoto yangu mie juu nijulikane, inabidi niende wapi? Nikuwe naenda shini. Amen. Amen. Utakutana mie mimi nakuwaka na duka ya kabambi kushindia hii kanisa. Lakini mimi naendaka Dubai na wei. Au mimi nasema kuko watu bebiko Dubai, bebiko wanafanya nini? Bebiko kumbe batoto yangu beni balishakufa. Njo wanakuwa wapi? Au bandugu mu quartier, bandugu yangu haiko ba mu quartier, bandugu yangu ba petit frère balishakufa, kumbe mimi njo nilibapanaka.
Banatumikia wapi? Banatumikia Dubai. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi homba juu ya nini? Ba petit frere biko wapi? Kuizine. Amen. Ama batoto yangu wote ni balevi, bengine ni banda bazimu. Sasa utakutana baba iko najisemesha batoto waishanishinda, kumbe yeye njo iko chance cha kufanya nini? Cha kupana wale batoto. Njo vyenye tutabomola leo kwa jina la Yesu. Utakutana mama na baba nazala watoto wazuri sana, wote ni wazuri kabisa, lakini wote ni bambaraga au ni bambaraga ya baba yao. Haona mtu yuko nalala na babake. Unawaza ni nini? Siko nafaa kitu, iko na renforcer kitu pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ule mbaraga atazalia kwao, kisha atafanya nini? Sa mama anasema acha akyo ni kile kiduru kile. Na samu banamwambia, sa mama anasema sitamfungulia, fungulia hae kama haiko vile nyi wote muende nje. Kumbe yenjo alienda kutumika naye. Madhabahu ya famille. Amen. Acha nikwambie, hakuna mtu mwenye anaweza kukufanya mubaya asipopitilia kwanza kujamaa yako. Amen. Anaweza kukuloga bulozi ndio wanaitaka bulozi ya msahani, ya mchungu, ya kukutupia vitu munjio natambuka juu ya wivu, lakini aseme akuchawike apane nyota yako inabidi apitilie ndugu yako. Par exemple, niko natafuta nyota ya Josué par exemple. Hasa inabidi mie nyumba ya Josué nitafuta mtu mwenye ataniletea nyota yake. Inasikilikana? Inabidi mwa Josué njo mkue mtu mwenye ataniletea ile nyota directement sana ileta yeye analeta damu ya Josué juu ni damu, je unafanyaka damu. Ndio maana nakwambia shangazi na baba ni jaribu kwa mtu. Amen. Mama yako anaweza kukulainia kama hakufulie manguo, laana haitabana. Shangazi akisema tu degeta kwa mkartie, degeta kwa maisha yako. Juu ya nini? Yeye na baba banachangia damu moya na ni damu moya, ADN moya, group sangezi na kwa moya. Amen. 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 Sasa sikia, shangazi anaweza enda kuwafumu. Sasa shangazi anaenda kuwafumu, anasema watoto ya kaka yangu wote mimi nakupatia hapo. Directement mfumo anabambia biko ngapi? Biko tano na benye atazalaka. Yesu naelewa. Anakupatia, anapana wale watoto wote banani ba kaka yake. Sasa shida ya kabambi ni nini? Kaka yako hata bakwambie kama dada yako ni mlozi, unakuwa na mkania. Ni juu ya nini?
Mbele akuloge watoto wengi hata akalanga kwanza kichwa. Kama hauna Roho Mtakatifu, kama hauna maombi, utakuwa unawaza tu shanga, na unalota shanga, unavaa shanga, kakiduka koko niende kwa shanga. Kwanza nyumba yake ilishaanguka, edayeri iko ku village, hivyo hivi na hivi. Wewe unaanza jisusia na shangazi kuliko watoto yako. Na unasomesha watoto ya shangazi, lakini wako hapo ni bamaibo, hamu yabaonaka. Amen. Jua ya kwamba shangazi alienda kumasabau, akaenda tengeneza kitu, na sana tengeneza kitu kunini? Kubomola watoto ya kaka yake. Amen. Narudia kusema, baba mzazi akikuwa mlozi haendei nje, anaenda mwake. Mnanisikia? Aendenda mwake na mwabo. C'est rare des fois wana akupane we bibi. Est-ce que mnanisikia? Mwanaume hapane bibi yake. Anapana watoto yake na bandugu yake na bakaka yake. Ndio naanza kutana sasa. Weye hata baba yako iko na makonesanse zote zae. Ulimalizaka Butembo, ukamaliza wapi, ukamaliza Kampala, ukamaliza Etats-Unis, ukamaliza India, aende ku masomo ya pilotage, ukatoka ku pilotage ukaingia ku masomo ya kompyuta, ukaenda Israeli kujisomea, kufundisha, kusoma vya madrone. Na baba yako iko na connaissance, hawezi kukupatia kazi wala kukulombea kazi. Juu ya nini? Vile vya uko unafanya niko na kudistraire, eti alikusomeshaka, sio tarudia. Unarudia, unavuta bangi, unakunywa pombe, unaanza vula manguo, unaanza tembea sa mtu mwenyewe. Mtu anasema pocket aseo huko kwa wakati unatia produit, unatia mandevu sa Mwarabu na huko Mwarabu, kisha unaanza tia nini? Produit. Aseme mie non, non, je suis éveillé, uko déséveillé. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa? Hauyaona bapapa ba vile. Amen. Sasa wale ni vya leo. Bazamani hao walikuwa wanafai. Wanasema hivi. Hivi niko na Papa Albert. Papa Albert mimi naenda, mimi namwambia mimi nataka nikuwe na samba watu wanikomprendre, wanikubali. Directement ananiambia utanipa nini? Wewe unapenda nini? Uniletee kuku tano, njoo watoto tano. Anapana watoto tano, anasema wa kwanza na wa mwisho. Donge wa kwanza mpaka kwa mwisho. Sasa huyu baba mkartie yote batakuwa wanafanya nini? Wanamuogopa, na mwenye anasamba na sambia hapo. Unakuwa nakutana papa iko shike wangufa, lakini watoto yake wote biko nini? Bamaibobo. Hautapataka kitu hata kitu, na hautajenga nyumba. Bwana asifiwe. Utakuwa kila kupata kitu mpaka upate probleme na bibeba. Ni juu ya nini? Weye haustahili kupata. Sasa mimi natapata kitu Papa Albert yeye ndo anakipata. Niliachaka bahati yangu yote wapi? Kwa Albert. Bwana asifiwe sana. Sasa unakutana tunazaliwa mwa ile majama. Walienda kubafumu hatukukuwaka. Walifanya byabo hatukukuwaka. Balichenga byabo hatukukuwaka. Meshi tunakuwa ba victime. Wewe unakuwa victime haiko wewe peke. Wewe na wewe unazaliwa na unazala watoto nabo biko ba victime kubyenye habafe nini? Baba alikufia mu bupangai. Na hona taza hekea mu bupangai. Na watoto yako nao wote walishaka ishi mu bupangai.
Unauza nyumba inaenda, na mtoto wako naye anauza nyumba inaenda madeni, na mtoto mwaliuza tena naye nyumba naye anauza madeni. Ndio mnakutana tu nyi wote mko maisha nani ya baba yenu, kisha mnasema se vile ni vya bakwetu, haiko vya bakwenu. Kuko kitu kenye walifanyaka mjamaa yako, ndio maana nyi wote mko mnaishi sawa. Maana kila mtu anakuyaka na bahati yake, kila mtu anakuyaka na cha kwake, kila mtu anakuyaka na gisi atakuwa. Lakini dunia tunapoingia ndani tunakutana kuko mtu alishaka tutengenezea vitu vyenye sie hatujue, hatuende kuvitafuta, lakini tunaviishi na hatujue kwenye vinatoka. Unaweza kuwa huyaenda kwa wafumu, lakini maisha unaishi na shinda na wafumu. Amen. Ukiona mwako nasema vraiment no, Mungu alishaka nipatie. Meona akupatie nini? Bote ni bambaraga, bote ni bakunywa pombe, bote biko saba taruka. Wengine ba mwizi, wengine ni ba maibo, bebalingia mwarume ya uvre ya gufu, anakuwa mzalendo. Ule ndio wa nguvu. Donc ona no, hakuna donc mweye uko vide, donc hakuna. Donc wewe na zero ni sawa. Donc ulishazala tu na mwenye anakona naona unashazala, lakini hakuna kenye ulishazala. Donc wewe na bure ni sawa. Uombe sana, ufunge sana, hata ufunge kama huyabomola utafungililiza. Nishaomba maombi ya 21, ya 40 jours, ya 100 jours. Et d'ailleurs niko na muyangu mi peke. Mwenye anafunga iko muya kwake, yangu mi peke. Ya kombe ya sengi. Nione vya Mungu anafanya. Utafunga na unafungililiza. Me utabakia tu vile. Pako gundue balifanya nini? Juu ya nini tunaishi hivi? Ilikuwa aye. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Niliwaambia la fois passée, bazamani walikuwa na vyao, lakini leo tuko tunaviiga na hatujue juu ya nini. Amen. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Tangia Biblia ya mwanzo mpaka leo, kitofu kilipo katika wanafaa fete. Ni juu ya nini? Ilikuwa inasema wakati mtu anazaliwa anaishi. Kutuishi ni kusema unakata relation wewe na nani? Na mzazi. Kitofu kinakatika. Sasa ushie vanuari pahali tuweke kitofu wala tukibebe kutotolea sadaka, tukakuwa tunafaa bana kupatia. Bwana asifiwe. Mtaniruhusu kuifanya hapa leo. Amen. Niko nafaa kwa mfano hapa. Amen. Sasa bana kuambia hivi. Hivi kitofu ya mtoto imefanya nini? Imekatika. Fyagia aye. Shangana kwa anafanya nini? Anakamata kitofu anafanya nini? Anakufyagia. Iko nasema mimi nakubeba, uendelee kuhangaika, kuteseka, kusumbuka, kufanya kila kitu. Shangao. Sasa kama hakipotee, banatafuta tate mukartie, ule tate wala mamako tate yako, banampatia, banamwambia uende ukitie wapi? Mumugomba. Nani mwe banatio? Weye. Banakutia wapi? Banachimbula chini ya mgomba.
Mwenye anabakia pale ni Moizi. Unavielewa? Sasa mimi nauliza, huyu mtu mweiko mgomba atajifariaka kitu cha atakuwa anawaza kukunywa pombe ya kasiksi ya nguvu? Huyu mweiko awe fie, awe garso, awe binti, awe da, awe kaka, wote watakuwa wanafanya nini? Wanawaza kutumia tu nini? Pombe. Hata okoke ayajiokokeshe, iko wapi? Mumugomba. Atakuwa anafika kama kwa mwanzi wala mkituku, anakuwa anaona tu zile mabidozi zinapita, se munionje yenye hayaivya sana. Njo musemburo ya bamoyo huku. Na nyamanzi yangu nisikwazana omunoro tuko tunataa omba. Msululu msululu ya ngufu. Hii haiko ya ngufu ya tege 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 tege. Bongo. Uko mulevi mustumu. Misingi kona kokota. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Chapia Yesu makofi. Huyu mtu mweiko humu mwai kama habayamtosha humu. Ndio maana Lazaro ilibidi afungiwe abakie mule. Yesu akuya mwambie Lazaro kuya. Malgré anakuya na nini? Anafungwa mikono, migulu na sio.